Taasisi ya mifupa Muhimbili MOI kwa kushirikiana na taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya GSM Foundation zote za jijini Dar es Salaam kuanzia Aprili mosi mwaka huu itaanza kufanya upasuaji kwa watoto wenye vichwa vikubwa katika mikoa mitano ya kanda ya Ziwa kutokana na tatizo hilo kuwa kubwa hapa nchini. Aidha, taasisi hiyo ya MOI imepokea kiasi cha shilingi milioni 20 kwa ajili ya ununuzi wa vitanda katika wodi za taasisi hiyo kutokana na kuongezeka kwa wagonjwa hususan wa ajali. Hamisi Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Mkurugenzi mkuu wa taasisi ya mifupa ya MOI Othman Kiloloma amesema tatizo la watoto wenye vichwa vikubwa limekuwa likiongezeka kila kukicha licha ya elimu kutolewa kuhusu vyanzo vya tatizo hilo. Amesema wameamua kwenda kuweka kambi za upasuaji katika mikoa hiyo kutokana na wazazi wengi kushindwa kufika taasisi ya MOI jijini Dar es Salaam, huku gharama za upasuaji zikiwa kubwa, ambapo upasuaji wa kila mtoto ugharimu kati ya shilingi milioni 1.5 hadi milioni 3 kutegemea na ukubwa wa tatizo linalomkabili.
Tutaanza katika mikoa mitano ya kanda ya Ziwa na baadaye tutakwenda takriban karibu mikoa yote kadri ambapo tutakuwa tunaweza. Na hii funding wametueleza kwamba itakuwa ni continuous. Kwa nini kuna umuhimu wa kufanya hizi kambi? Kwa sababu wataalamu sahihi wa kufanya tiba hii wako Dar es Salaam, lakini wagonjwa wako sehemu mbalimbali Tanzania.
Mkurugenzi mtendaji wa GSM Foundation amesema taasisi hiyo inalenga kuwadhamini kwa kuwalipia gharama za upasuaji watoto zaidi ya 5,000 katika zoezi linalotarajiwa kufanyika katika mikoa yote nchini.
Imefanikiwa kuchangia zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 20 kwa taasisi ya mifupa ya MOI zitakazotumika kwa ajili ya kununua vitanda vya wagonjwa katika hospitali ya Muhimbili.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.